Sereneta Mbawata kutoka kijiji cha Sidovela, kijiji cha Lupalilo, lakini mtaa wa Sidovela. Ila ombi langu naomba mama yetu huyu, kwa kweli wengi amewezesha, yale amewapa starehe. Kwa upande wetu kwa Sidovela kule umeme haujafika.
Umeme.
Nasikia kwenye taarifa kwamba kuna wenzetu wanaangalia TV. Mimi tangia uzee wangu TV sijawahi kuiona. Naomba Mama Samia anisaidie aniletee umeme ili niione TV na mimi, kufuatana na uzee wangu na ukongo wangu. Kwetu ninakokaa kule ni Sidovela kule chini. Wenzetu hapa pote Lupalilo wamepata umeme, lakini kule kwetu haujafika. Naomba Samia mama nisaidie, nimepiga makoti, unisaidie umeme uje kwangu niuone mama, niuone, niuone mama, niuone.
CCM hoye! Umeme hoye! Haya, tumemsikia.
Asante baba, kule chini baba.
Mheshimiwa Katibu CCM mkoa, naomba nianze kujibu maswali kuanzia la mwisho niwe narudi juu. Jambo lingine ni swala la umeme. Hili tunaomba tulichukue kwa sababu ni jambo ambalo liko chini ya TANESCO wenzetu, na kwa bahati mbaya hapa hatuko nao. Tunaomba tulichukue na tumeambiwa ni kitongoji cha Sidovela, ndio eh? Tulichukue, tutafanya ufuatiliaji, tutashirikiana na diwani, then diwani atarejesha mrejesho. Tukumbuke kwamba sera ya serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi ni umeme ufike mpaka kwenye vitongoji vyote, kwa sababu kwa level ya vijiji tumeshapita huko. Saizi ufike mpaka kwenye vitongoji vyote. Kwa hiyo mwisho wa siku lazima kitongoji kiweze kupata hii huduma. Kwa hiyo tunaomba tulichukue na
Kiwepo na wanalupalilo kwamba tutasogeza huduma mbalimbali. Miongoni mwa sehemu za huduma ni hizi ambazo mmesomea taarifa, lakini ni hizi ambalo majengo mnayaona, fedha ambazo ameleta Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa maana kuendelea kuisimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi. Nasi sasa kama viongozi wa mkoa tunapita kuona, tulijua kwamba milioni 500, zaidi ya 547 zimekuja hapa Lupalilo. Je, kazi iliyokusudiwa imekamilika? Na kama imekamilika, wananchi sio shida peke yake hiyo, zipo changamoto zingine ambazo wanazihitaji pamoja na kutibiwa na mambo mengine. Tukutane nao, tuzungumze nao kama yako mahali ya kuendelea kutushauri na hata kusema asanteni. Niwapongeze wote mlio ambao mmepata nafasi ya kuendelea kusema tunampongeza Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuleta fedha, majengo mazuri ambayo hata ukienda hospitali ya wilaya hauwezi ukatofautisha. CCM oye! Niwashukuru na nyinyi kwa nguvu zenu, iko mahali mmetumia nguvu zenu za na hali na mali na kwa michango mbalimbali mingine ambayo